Karibu tena katika kipindi cha Anza na Bwana, ikiwa ni siku nyingine njema ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yako na yangu, tutaifurahia na kuishangilia. Naomba nianze kuomba na wewe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya ndugu huyu anayenitazama na kunifuatilia. Ninaomba kibali chako cha rehema na neema kikawe dhidi yake, hata anapoenda kunisikia. Fungua macho yako rohoni, e Bwana. Fungua uweza wa ndani wa kuyaelewa maandiko, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, akayaelewe maandiko na kuanza vyema na Bwana siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Leo tunapoenda kuianza siku yetu na Bwana, ningependa tuende tukaangalie maneno ambayo Mungu aliongea na Joshua. Na maneno haya aliyaongea na Joshua baada tu ya Joshua, baada ya Musa kufa. Joshua anaichukua ile nafasi ya Musa kuwapeleka wana wa Israel. Mungu akaanza kusema na Joshua. Na katika kitabu cha Joshua ile sura ya kwanza tunaona Mungu anamuimarisha Joshua na kumwambia usiwe na wasiwasi, kama vile ambavyo nilienda na Musa, kwa nguvu ile ile nitaenda na wewe. Na ningependa napenda haya maneno ambayo alianza kuyasema kuanzia ule mstari wa 7. Na usoma Joshua 1 na ule mstari wa 7. Anasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia zako, kisha ndipo utakapostawi sana. Nikawa naangalia kwa nini Mungu alikuwa anaongea haya maneno kwa Joshua, kwamba huko na kuenda unaenda kufanikiwa sana, uwe hodari na ushujaa mwingi, usiangalie kushoto wala kulia, niangalie mimi Mungu. Lakini njia kuniangalia mimi Mungu ni kitabu cha Torati, usikiache, kitafakari mchana na usiku, kisitoke kinywani mwako. Ongea Torati, ongea kitabu cha Torati, ongea habari za Kristo. Kumbe nikagundua kwamba ili uweze kutembea vizuri na Mungu, ipo nguvu kwenye kutafakari. Na hata siku ya leo unapoenda kuanza na Bwana, zingatia sana unatafakari nini. Kitabu cha Torati ama habari za Yesu Kristo zisitoke kinywani mwako. Tafakari neno la Mungu mchana na usiku, ili siku ya leo iweze kuzalishia miujiza, ili siku ya leo ukutane na Mungu katika kila kona ya maisha yako, na chochote utakachokifanya Bwana Yesu akiingilie kati, neno la Kristo lisitoke kinywani mwako. Litafakari mchana na usiku. Kila unachokifanya mtafakari Kristo kwanza. Kila unachokifanya tafakari Yesu Kristo kwanza, kwamba hivi ninavyokifanya hiki ni kwa ajili yangu mimi, ni kwa mapenzi ya Kristo. Je, nafanya kwa nguvu zangu ama nahitaji msaada kutoka patakatifu? Jinsi utakapopata nguvu ya kutafakari neno la Kristo kwa wingi, ndivyo Mungu anavyoumbika ndani. Kama unataka Mungu aumbike ndani ya maisha yako, jifunze kumtafakari yeye mchana na usiku. Na unapoianza siku ya leo, mtafakari Yesu Kristo mchana na usiku. Anza na Kristo kwa kumtafakari yeye. Kumbuka, kama Mungu anaingia ndani ya maisha ya mtu kwa kumtafakari, angalia sana hata wewe unapokuwa kwenye mahusiano, vile unavyozidi kumtafakari yule mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, ndivyo ambavyo mapenzi yanazidi kuongezeka kwake, ndivyo ambavyo unazidi kumuona wa thamani, ndivyo ambavyo unazidi kuanza kuona uzuri wake. Usipomtafakari tu huwezi kuona uzuri wake. Na hiyo inaweza ikatushuhudia kwa wanawake wengi. Anaweza akaja jamaa wa ovyo ovyo tu akakwambia, bwana, napenda unioe. Ukikaangalia unaona sasa, atanipeleka wapi huyu? Na yamkini labda wewe unawapendaga wanaume warefu ama wafupi, alafu aliyekuja ni wa ajabu ajabu. Unaanza kusema huyu hafai kuwa mume wangu, wala hafanani kuwa mume wangu huyu. Na mimi kwa sababu mimi saizi zangu ni wale warefu bwana, waliojazia. Sasa haka kafupi alafu kamekonda hivi, huyu sio mume wangu, hawezi kuwa mume wangu. Sawa, lakini ukimpa nafasi ya kumtafakari, ukasema wacha nimtafakari, alafu kakaa ukaanza kumtafakari, Na ufupi wake unaanza kusema lakini yamkini ni mfupi, ana akili, lakini unaanza kusema lakini kweli ni mfupi, lakini unajua wafupi hawa wanakuwaga muda mwingine waaminifu, kwa sababu umempa nafasi ya kutafakari. Umemtafakari, unaanza kuutafuta uzuri katikati yake. Baadaye unashangaa unasema huyu ndio mwenyewe. Na baada ya muda mfupi unashangaa unasema hadi kwa rafiki zako kwamba yani huyu unamwita majina yote mazuri, huyu ndio, yani huyu ndio hivi, huyu ndio mpenzi wangu. Lakini ukijaribu kuangalia, ulimpa chance ya kumtafakari. Na ndivyo ilivyo kwa Mungu. Ukimpa nafasi ya kumtafakari Mungu, unaanza kuona uzuri wake. Unamtafakari Yesu hivi vile alivyokufa msalabani, akatoa uhai wake, na kabla ya hapo aliacha enzi na mamlaka. Yeye aliyekuwa Mungu akaja katika tumbo la mwanadamu, akauvaa mwili, akaja kwetu akiwa na hali ile ile ya uungu 100%. Wanadamu wakampiga, wakamtesa, wakamtemea mate, imradi tu aninunue mimi kwa damu yake ya thamani. Na akaenda Goligota kwa mateso mengi ili mimi nipate kuwa mwenye haki. Na Biblia inasema kwa kupigwa kwake nimepata kupona. Unamtafakari Yesu, unasema hivi, niseme nini mimi? Kuna jambo gani ambalo naweza nikamrudishia Mungu kwa ukarimu wake alionitendea? Yaani unaanza kumuona Mungu sasa, unaanza kuona uaminifu wa Kristo Yesu, vile alivyokutendea, vile alivyokupigania, na vile ambavyo unapokuwa kwenye shida, unapoliitia jina la Bwana, Bwana anaonekana wakati huo huo. Yeye amesema kwamba yote atakayeliitia jina langu hataaibika. Kumbe hata katika aibu zetu tukiliitia jina la Yesu, aibu zetu zinaondoka. Hatutafedheheshwa, hatutaaibishwa. Kumbe huyu Yesu amebeba kila kitu ndani ya maisha yangu. Hivi huyu Yesu ni wa thamani sana kwangu. Vile unavyozidi kumtafakari Yesu, ndivyo unavyozidi kumuona uzuri wake, anazidi kuumbika ndani yako. Unaanza kumuona unavyompenda, unaanza kumthamini, unaanza hapo ndio unapozidi kumuingiza Mungu ndani yako. Kwa hiyo kuna nguvu katika kutafakari. Chochote unachokitafakari kinabeba maisha yako. Vile unavyomtafakari mtu au unavyomtafakari Mungu, yule mtu unayemtafakari ama Mungu unayemtafakari, Mungu anaumbika ndani yako. Na ndio maana ukitaka uishi maisha yenye nguvu, jifunze kumtafakari Kristo. Mimi namtafakari Yesu Kristo mahali hapa. Najua mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu amewekeza nguvu ndani yangu. Lolote nitakalolitamka ni mbingu zimetamka. Lolote nitakalolibariki ni Mungu anabariki. Mimi ni wakili wa siri za ufalme katika dunia hii. Chochote nitakachokiongea ninamwakilisha Mungu. Ndio maana okay, anasema yes, ninatamka kuanzia leo hayo magonjwa hayatatokea tena. Na unashangaa mtu muda huo anapona. Ni kwa sababu nimemtafakari huyu Yesu, nikajua yeye ananiona mimi kama nani, halafu ninaanza kujua hivi amewekeza nguvu kwangu kiasi gani, hivi huu upako ambao Roho wa Bwana amewachilia ndani yangu, hivi ninapozidi kumtafakari na ile nguvu inazidi kuongezeka. Hata wewe utakapozidi kumtafakari Yesu Kristo, ile nguvu inaanza kuongezeka. Ninakutia moyo asubuhi ya leo unapoanza na Bwana, anza kwa kumtafakari Kristo. Na ndio maana hata ukimtafakari Yesu Kristo kwa uaminifu na ukaingia kwenye maombi, maombi yanakuwa na nguvu sio ya kawaida, tofauti na mtu anayeingia moja kwa moja kwenye maombi pasipo kumtafakari Kristo. Kwa hiyo naomba nikutie moyo asubuhi ya leo, unapoianza siku yako na Bwana, anza kumtafakari Bwana. Uwapo kazini, unaendelea na kazi zako, ukipata muda mtafakari Yesu. Unapotembea unaenda kwenye daladala ama unaenda kwenye gari yako ama unatembea, mtafakari Yesu. Uangalie uaminifu wake, angalia ukuu wake. Jinsi unavyozidi kumtafakari ndivyo anavyozidi kuumbika ndani yako na ndivyo unavyozidi kutembea kwenye miujiza ya kimungu. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema kabisa yenye mafanikio. Naomba niitamkie siku yako baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natamka neno la kinabii katika maisha haya ya kwamba lolote litakalofanyika siku ya leo litafanikiwa, lolote atakaloligusa siku ya leo lazima lizalishe muujiza. Ninatamka neno la kinabii juu ya kazi yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Kazi ile ikapata kibali. Ninatamka neema na rehema zikakufikia katika ndoa yako, familia yako, mume wako, mke wako, watoto wako, ukatembee kwenye kiwango kisicho cha kawaida. Pokea nguvu za Mungu aliye hai, pokea nguvu za Kristo Yesu, na achilia nguvu kwa jina la Yesu. Bwana amenipaka mafuta kukutangazia wewe leo habari njema za ufalme katika jina la Yesu. Ninatamka nguvu mpya kwako na ushindi mpya ukadhihirike kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Uwe na siku njema na Mungu akubariki. Amen.